Yoyote ambaye anajibweteka hawezi akafikia mafanikio. Sahau. Na sisi wana wa Mungu tunamchukulia Mungu kwa sababu ni Mungu ambaye tukimuomba anajibu maombi. Ni kweli kabisa, wala hamna tatizo hilo. Kwa hiyo tunafikiri kwamba tukiomba tu tutapokea, mwaka wa sifa utatujia. Tunafikiri neno likitoka tu madhabahuni kwamba tumetangaziwa ni mwaka wa sifa, sasa unaenda kuziona hizo sifa. Yaani kwa wewe kuja tu kukaa hapa kanisani utaziona hizo sifa. Utakuja kanisani na utaziona hizo sifa. Lakini kuna mambo ambayo wana wa Mungu tunatakiwa kuyafanya ili tuweze tukafikia hiyo hatua ambayo Mungu ametukusudia. Mshangilie Bwana wa mabwana. Haleluya! Na ndio maana sasa sisi tulio wana wa Mungu tukifanya hizi kanuni nyingine ambazo ni msingi wake unatoka kwenye neno la Mungu, tukatembea nazo hizo kanuni, tukaenda kuzifanyia kazi hata huku ulimwenguni, na tukawa na ile nguvu ya kuomba na kumtafuta Mungu, lazima tuwe wa kipekee. Na ndipo hapo sasa tutatofautishwa na wale wana walioko humu ulimwenguni, kwa sababu tutakuwa na upekee.